My life that will take care of me when I'm sinking. Not financially, but emotionally. Leave me alone. Just leave me. I'm not complaining. Mi hakuna mali nimecomplain sipati gift. Hakuna mali nimecomplain. Hakuna mali nimecomplain. So I don't know why you guys are talking about me. I don't know. I don't know. I'm contented with the little things I get here. I don't complain. I'm not complaining. Hakuna mali nimewambia nimeshindwa kulipa rent. Na nikishindwa kulipa rent, si nitasema. VK, I love you back. Guys, I'm not seeking sympathy, but the way you guys are quick to point my faults and forget the bullying I went through on this app is amazing. Hakuna mtu ameenda through bullying kwa hii app kuniliko mimi Nyako. Just because of people were gifting me. Mtu angeweza kunigift, anachukuliwa familia yake yote, inawekwa kwa screen, inadiskasiwa, anatukanwa, analetewa watu wa kwao. Hizo hamuoni. Kuna gift alinigift hapa. I remember that day vividly. Suzkit, that is the last day that lady gifted me. Big time. Suzkit gifted, it was on a Sunday. I was fighting with Mwakio. Ile siku walitoa bank statement ya foundation yangu. Suzkit came here and gifted me. So that was the last time I saw that lady. You know what they did? They took her picture, wakaenda wakaeka kwa screens zao, wakaanza kumtusi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
This is setting a podium for people to bully me for no reason. Hebu ni saa ngapi nikanunue pombe? Juu leo silali. We, it's already late. Hebu nione nini inafungwa saa ngapi? 10. Nataka kwenda Reve. Nione. Reve I think inafungwa 10. So it's 7 o'clock now. 9:30. Aha. Ich hab noch Zeit. 10. 10. In the next 30 minutes. Naenda kununua chakula. Naenda kununua. Hebu niamke cause it's cold out here. Na jikoni yangu najua kuna baridi. Guys, wadaudes. You know what? Guys, I have a partner on this app and I don't want to go to the extreme. Lazima nitunze relationship. So nita reduce kiburi. Otherwise mungeona ule Nyako wa kitambo. I have a relationship to protect on this app. Hebu nione kama mpenzi ameamka. Cause she told me she'll try to wake up early.
So she can join my life. Yeah, ashaamka. So lazima nitakuwa mpole. It is 5:22 in Australia. So I have to be nini? Tabidi nikuwe mpole. Wacheni nitunze relationship. Naweza pata nayo universe 50. He? Msinilete. Kila mtu akae kwake. Kila mtu atunze ya kwake. Msinilete. Shi tena, kwani shi sio binadamu? Kwani lazima ukuwe relationship na mwanamke? Are you kidding me? Mwanaume. Wale wanaume wote ufikiri ninawataka, mtanikoma. Siwataki. Enendeni mkiendanga. If you've been thinking I want you, fuck off. Kila mtu akwenda. Robin. Mr. Robin is not here. Guys, I was in a very good mood. And then boom, I have to explain myself again from zero. Yani kama mchezo ya ninio. Inaitwangaje? Katolo. School children explaining themselves why, when, what. Ebu mtu wacheni kutuletea hapa past bana. Mtuletee vitu mpya. Tumechoka. Gifter, gifter, gifter kaenda karudi kapiga kona, kapiga somersault. Gifter my foot. Mtu hataki kuni gift, panga virago uende. Tumechoka. En gifter maro pombe. Mkenya akikugift lazima atakudiscuss. Bebeni virago zenu muende. Haoni. En gifter maro kombe. Ulitukana gifter. Ulitukana gifter. Sasa sitakula. Nilitukana gifter. Gifter, songa. Songa ukisonganga. Songa ukisonganga. Weuru baru ya giwachi gifter. Ulitukana gifter. So I will never breathe. Gifter ni tusingi. Gifter ni kosiange heshima. To gifter emuke to tera e Telegram. Gifter my foot. Baro wiwa. Nimeisha. Nimeisha na uko hapa. Unaniwatch. Na nimeisha na TikTok ni kubwa. TikTok is very big, but you are here watching a loser. See your life. Kwani umepotea? Ama ni wifi imekatwa ukajipata hapa? Why don't you look for a proper place to go, motherfucker? What are you doing here? What the fuck are you doing here? When I had those gifters, see you guys were bleeding. See you were bleeding. See mlikuwa mna bleed. When I had those gifters, see I was the topic day in day out. Alipata lion, alipata universe, alipata mkundu, alipata mavuzi. Hey, hey, hey. I was the topic and the noise was too loud. Gifters wameenda, mumekuja na guys, try to address me na mambo ya gifter, tutakosana. Try to mention me mambo ya gifter hapa. Tutakosana. Kila mtu akae kwake. Hakuna mali nimeweka press conference ya gifter nikasema gifters wametoroka. People stopped gifting me in 2025. Wale wamebaki ni watu wa true. Joy, wacha comment section. Wacha comment section. Anybody gifting me now, Galaxy, Manigan, au ndio watu wananipenda. The people who are bringing here lions came for fame. Sawa.
They came for recognition. Am I the only one not getting gifts on this TikTok? Mtaniwekea kikao. Anybody coming here kwenye yako anakuja kutafuta fame. 'Cause mimi my fame iko permanent. Haijawahi isha na haitawahi isha. I will be famous to the end on this app. I don't struggle to remain on the limelight. Nani amewambia nina struggle? I'm not struggling. And the fact that I don't come live saa zote inamaanisha I am contented with who I have become. The sun does not shine every day. Sometimes it rains. Sometimes it is cloudy. You cannot be healthy from Sunday to Sunday. Saa zingine unashikwako na homa. You take off. I'm not a functioning marionette on this app. And by the way, TikTok is seasonal. It's changing. 2023 is not 2026. Simuniache. I have embraced the change. I'm not complaining. Stories za waganga nilisema kwa Facebook. If you are on Facebook, hizi stories tulisema Facebook. Sio stories mpya. Sijui tuko episode ngapi ya waganga sahi. These are not new stories. Unless you are new. Unless you are new. Nothing has changed about me. I am still the old arrogant woman you used to know. Me doing things to fit your taste. Impossible. This is my character. I was born like this. You can't change me. Eh? Zakapela, how are you, baby boy? Umeshasameana Zak. Unacheka mali huko ama una smile? Umerudi kwa bibi? Nilikuwa nasikia Zakapela anataka kurudiana na nini? Na bibi. Guys, this tendency of you people trying to compare the OG of content creation with the shenanigans that copy paste the things I used to do on this app is flabbergasting me. Is marionetting. Is disgusting. It is Pythagoras theorem. How do you compare me with people who are copy pasting? I am the content. Anything that comes after Nyako is bullshit. It's noise. Kelele. You are sugarcoating bullshit on this app. I am the OG. Mnani compare na bullshit. Ati nani anapata these people are getting gifts because they are shouting. They are downloading bullshit. I am the content creator. And that is why you have to talk about me. You cannot find anything to talk about these people. Nothing. Zero. It will always be me because I am the content. These people you are talking about are zooming me when I'm on other people's platform explaining my bullshit. What are you guys talking about? I am the content creator. You cannot even compare me to Pella. Pella is full of bullshit, mouth full of garbage. I am a content creator bana. Msicheze na mimi. Eh? Pella came here nikamwambia get the hell out of here.
Motherfucker, if I chased away Pela, mutaniambia nini hapa? Pela ako tu na views. He has nothing. Zero. He came here to brag for me. Oh, I am big. I am, I don't know what. Nilimwambia you are big where? Get the hell out of here, motherfucker. You want me to show you? I chased away Pela on my platform. I am a content creator, bana. Don't compare me with bullshit. The only woman who can take care of such bullshit ni mimi. Mnanicompare na noise makers, watu wana mark register. Vitu zilifanyika Timbuktu, zikaenda Misri, alafu zikarudi, zikafika Canaan, alafu zikafika Emmaus na donkey. Are you for real? Are you for real? Mnanicompare na watu wana mark register za TikTok. Mavi ya nani inanuka zaidi? Ya nani imeflashiwa? Are you guys for real? I feel disrespected. I feel disrespected. Not appreciated. Content nafanya ni ya kudinya mamako. God of another account. Nafanya content ya kudinya mamako. Masaa ya kulala imefika, ambia mamako anyoe mavuzi. Naja. Na sitaki ujinga. Aniweke kuma vizuri. Takataka hii. Nyako anatukana watu. Oh, anatukana gifter. Oh, gifter Makende. The way gifters are obsessed with me. Yani unafukuza mtu lakini bado amekushikilia hivi. Sikuachi. The gifters I sent away, they are still obsessed with me. And they think I watch them. I don't. And I can count them. People that are obsessed with me here, that have their money and they don't know where to take it. It was only sweet when they were bringing it here. Na mimi sitaki hizo pesa zao. Wapanguze nazo mkundu zao. Don't come and gift me and tell me bullshit. Nina ban. Nitalala njaa juu nina ban. Sina mkono niende kazini. Wajerumani wanilipe 2000 euro na nikule na watoto wangu. Do you think I am lazy? Think I'm scared to go to work? Mimi niko na certificate ya kwenda kazini bana. Usinishtue. If the content fails, I have an option to pay my rent and eat with my children. Huh? Mnafikiri niko desperate? I have a career. I'm a career woman. Eh? Mwingine nasikia ati alikuwa anafanya kazi kwa butchery. Since when did I work in the butchery? Ana tieno. Nafaa kukata nyama kwa butchery. Mko na akili kweli mkini discuss? Ati she could not keep her butchery job. Which butchery? Mimi nimewahi fanya kazi kwa butchery? Ama ni rekodi yangu wa mnanga? Lulu, thank you. Na kazi ya kuendesha basi ikikataa, niko na kuma. Jamani, una register kuma na unauza and you pay tax. Iko nini? Here tunauza kuma na unajiandikisha kwa serikali, unauza kuma na kuma inalipa vizuri. Mimi siwezi kuama, siwezi. If that is what you guys think. Siwezi. I'm in a country where you sell your pussy and eat. Angalia hawa, mnaniambia nini? Unaenda unaambia Finanzamt, I want to sell my pussy and eat. Shida iko wapi?
Mnafikiri mimi naweza kuwa mimi? Mko na akili kweli mkinidiscuss? Kwani when TikTok was there, what was our job? How bring my family? How did I bring my family to you when TikTok was not there?
Kwa birthday yako.
How did my family survive the storm? Kuma bado iko na iko intact. Na hiyo ndio iliwatoa kwa hiyo ujinga yote. Sawa? Kwani mnasahau wingi mastori zangu? Mi sijakufa. Maisha ikinishinda nitarudi market. Na kuna watu bado watakula hiyo kuma na walipe. Me I'm in first world country bana. Msinishtue. Gifta omiyi money gun ok inyal nindo. Nikech gifta nomiyi money gun. Waol gi wach gifta ni. Igigo kona gifta, igo kona gifta. Koro wach gifta ni. Hii story ya gifta imetoka wapi? Hebu mnitapie screen mwache tu kuniangalia watu 3000 on TikTok, whether you kithni or you ndekni. And if you hate me, utaenda urudi na sudo. Because you want to have a good time in your car, driving and listening to quality stories. It is me, Atieno. Me, I don't mark registers. I don't bring bullshit. Nani alinyamba? Msijaribu kunikasirisha tena. Msinikompare na mapasta wa kusoma Bible hapa. I don't read Bible to keep the crowd going. Nyako this, nyako that, nyako this, nyako that, nyako this, nyako that. I'm tired. You have made my life horrible. Naomba mniache. I came on TikTok without expecting nada. Hii gifting started with Nyako. If you know the story of Kenyan TikTok, this gifting started with me when I lost my job. I came on TikTok as somebody mwenye career. I was doing content as a side show after work. Gifting started with me when I lost my job. 2023 April. That is when we realized you can survive on this app. Kama hamjuangi. The real gifting started at my doorstep. Sasa sijui ni nini mnaniambia nini. Akina Sara Okindo. Sara si alikuwa hapa juzi akanitumia nini ile well kubwa. Those were my first gifters on this app. Sara Okindo. Siku hizi amechange jina yake, sijui anajiitaje. Sara si alikuwa hapa juzi akani gift na akaenda. Those are the real gifters bana. Somebody comes, gifts you na anadisappear. I will not babysit anybody here. Nendeni mubabysitiwe kwingine, not here. Here ni real deal. Bring me your money gun and feel the quality. I will not babysit no bullshit on my TikTok. Kama hutaki enda. Na sita change tabia yangu. This is me. Kama ulinipata hapa nikisema mkundu, nitasema mkundu. Kama hutaki kusikiza mkundu, enda kanisani. We have pastors on this app preaching the gospel. Here there is no preaching gospel. That is not what made me famous.
Mimi ni mambo ya mboro, mkundu, kudinywa, mganga. Those are the things that made Nyako. Olundi. Those are the things that made me. That I will not change, if that is what you guys want. I'm not changing anytime for nobody. Nimewambia kama content is not paying, nitauza kuma na watoto wakule. Niko na kuma. My kuma is intact. It can still feed my children. Sawa? I'm in Europe. Hapa per hour ni €100. I think hata bei imeenda juu. Per hour ni €150 or €200 per hour. Saa hizo uko na wazungu tano to take care of a day. Mnaniambia nini nyinyi? Moral zenu pelekeni watu wa kwenu. Usinilete. Hata maziwa inamwagika. Huwa mnafikiri nimekwama kabisa. Nimekwama. Nimefika end of the road. Juu niko TikTok. Mnanionanga TikTok. Nimekuwa. We have opportunities in Germany. 1 million jobs. It is you to decide which one. Ulizeni watu wanaishi Europe. Gisiko nyuma ni gifter, gifter. Yaani gifter mara kombe. Gifter mwenye amechoka, panga vitu zako uende. I will not babysit nobody here. Sina space ya kubabysit mtu hapa. Gift me because you love me. If you don't love me, get the hell out of here. I'm a gifter myself. I don't lecture nobody. I have gifted people here big time. Mnaniambia nini? Waliko gift. Waliko gift. Ukawatusi. Wakimame kutoroka. Wameko gift. You are bullying. Bullying. Gifter ni Nyasaye. Or gifter is Jesus Christ. Motherfucker. Fuck the hell out of here. Piece of crap. Msiniimbie nyimbo za ujinga. Kwani kitu siku hizi haichemshi maji? It's kaput. Kitu haichemshi maji. Think imeharibika. Nitaitupa, imeharibika. I have to get rid of it. Guys, mimi hii mdomo yangu vulgar ndio ilini make famous. So if you are expecting me to be decent so that you can gift me, utangoja sana. Go and look for another person who is decent umgift. Hamtanipanga. Kila mtu akapange ya kwake. Kila mtu ako na kwake hapa. Nikikushinda kapange ya kwako. Msinilete. Wameniwekea kikao. Gifter, gifter, gifter my foot. Cut. Just don't be here. Please. I'm very angry at the moment. If you are here, just log off, please. Yeah. Cat is here and is laughing his head off. Please, just go. Don't be here, please. Please. Ndio niliwaambia nataka kuchunga relationship. Hii mambo ya gift haitanisaidia. Yeah, thank you. She left. Dankeschön. Acha ning'ang'ane na hali yangu. Mtafanya hata niachwe na hii kelele mingi. I'm scared the relationship.
Away. Ni nini mwangamba na nyinyi? It is my time to enjoy. Mnataka nini? Guys, imagine. I told you. Why do you keep on? There's a reason why I don't even do tap tap. Mungu amenitembelea, si mniache. Must you know everything about Sipo, this lady was here, imagine. Na nimewambia tu sahi. Let me put music. Nendeni. I'm done. I'm done with you guys. Mnajua sahi watu ndio wanaamka. Mzungu anaamka na kelele. Yawa. Nendeni, leave. Let me put some music for myself. You live. You live my life. I remain with my 700 viewers. Please. I don't want problems. Nendeni, nendeni. There's a reason why I am really trying to do me. Leave me alone. Just look for other content creators to discuss. I don't want nobody talking about my shit. Leave me alone. Thank you. Just don't want me to be somebody else, which is wrong. Life is seasonal. You cannot always be on top singing hallelujah. Somebody will come and sing better than you. And I have recognized that. The fact that I am down low, maybe I don't do the things I used to do, I don't get the gifts I used to get, does not mean that I'm in trouble. Maybe I've just decided to take a different direction with my life, which is okay. I'm aging. And with aging, things are different. I'm not young anymore. So can you let me be? Maybe I've decided to retire silently. You never know. I just don't want to quit because Europe is lonely. Can you please just let me be? And now I am in a relationship, I repeat. And I cannot keep shouting online the way I used to. Mimi siwezi kuwatangazia habari. Siwezi kuwatangazia obituary sapa, nani alifanya akaenda. That is not my passion. I don't want to earn my money in that direction. Respect it. Respect it. It does not mean I am less. Wachani kunipatia pressure guys, si poa. This internet pressure almost killed me. Naomba mniache. There's a lot of content creators out there. Please. Mniache. I just don't like how you people behave towards me. I don't like it. I don't like it. The social media pressure can kill somebody if you're not careful. Leave me alone, please.
Guys, can you leave, please? Please. I'm not talking anymore. I'm not talking. I'm just disgusted how you people, you don't look at the emotional part of my struggle on this app. You only look at what did Nyako do. The things people did to me that almost took me out, nobody talks about them because it is okay. Which is very strange. Nobody's even sorry. At one point, at one situation, nobody. You seem to be celebrating everything I went through. And you keep poking me. And you keep poking and poking. Yes, I am not popular anymore. Mniache. Leave me alone. I lost everything because of TikTok. I lost my relatives. I lost my family. I lost people. I lost things. I lost my dignity. God wants to restore me. Leave me alone. I'm tired of people poking my past. Leave me alone. I'm human. You cannot be dancing on my nose all the time, poking my failures. People failed me big time. Mniache. I'm not complaining. Mniache. Mniache. I have two people in my life that will take care of me when I'm sinking. Not financially, but emotionally. Leave me alone. Just leave me. I'm not complaining. Mi hakuna mali nimecomplain sipati gift. Hakuna mali nimecomplain. Hakuna mali nimecomplain. So I don't know why you guys are talking about me. I don't know. I don't know. I'm contented with the little things I get here. I don't complain. I'm not complaining. Hakuna mali nimewambia nimeshindwa kulipa rent. Na nikishindwa kulipa rent, si nitasema. VK, I love you back. Guys, I'm not seeking sympathy, but the way you guys are quick to point my faults and forget the bullying I went through on this app is amazing. Hakuna mtu ameenda through bullying kwa hii app kuniliko mimi Nyako. Just because of people were gifting me. Mtu angeweza kunigift, anachukuliwa familia yake yote, inawekwa kwa screen, inadiskasiwa, anatukanwa, analetewa watu wa kwao. Hizo hamuoni. Kuna gift alinigift hapa. I remember that day vividly. Suzkit, that is the last day that lady gifted me. Big time. Suzkit gifted, it was on a Sunday. I was fighting with Mwakio. Ile siku walitoa bank statement ya foundation yangu. Suzkit came here and gifted me. So that was the last time I saw that lady. You know what they did? They took her picture, wakaenda wakaeka kwa screens zao, wakaanza kumtusi. That is a very good example that I remember. I chased the gifters. Okay, I chased them. So what? I'm not complaining.
What? I have a new chapter of my life. Kama kwako wewe nina struggle, si uniache. If I'm struggling, si uniache. Mi nasikia I am struggling, si mniache. Kuna mtu nimewahi shika hii simu yangu nikampigia simu nikamwambia naomba nipatie €100, nimekwama, akuje hapa atuambie. Apart from Nina who paid my rent €3,500. Kama kuna mtu nimewahi kumcall hapa nimekwama, akuje hapa atuambie. Apart from Nina. You want to act here like you are my saviors? Alafu wanaenda kunidiscuss. Napata nimewekewa kikao, watu wana type. People who should not be discussing me anywhere wako busy typing. Alafu watakuja hapa kunichekesha mimi. Guys, you cannot give me your money and spit on me. Nimekataa. Don't give me your money and spit on me. Kaa na pesa yako. Nikishindwa na mambo ya content, nitarudi kazini, nitakula kidogo and earn some dignity for myself. Sawa? If you think you help me too much na uko na freedom ya kunidiscuss, fuck off. I have survived this internet alone. Thank you. Nimemaliza.
So from beginning, don't keep the secret mpaka kivaluke, mpaka ikuwe kuna shida ndo uanze kutolea siri. We know you, hauna siri. Unaona, hata ingekuwa hii story umeiongea hata chini ya maji hapa, mimi nimepata Deno ameniconnect na mganga fulani, watu wangekukataza usiende. Hiyo hiyo unaenda kuibiwa, but you keep it, you keep it, mama, mama, you keep it secret and that's why hizo pesa zilienda.
Kwa sababu Jaboma, hata nikitoka hapa Germany,
Na ilikuwaje?
Jaboma, nikitoka hapa Germany, huyu mganga alikuwa na mimi kwa simu, aliniambia mtu wowote asijue natoka Germany, kwa vile wale maadui wangu wameniendea kwa waganga wataninio, kuna vile watafanya nisifanikiwe nikiwaambia. These are people who already twisted my mind.
Okay. Okay, sasa mimi singetaka ufanyikiwe kwa nini? Am I content creator? Nikwambie
Wale maadui zake, wale maadui zake, wale wenye wameiba nyota.
Okay, lakini angeniambia mimi si adui yake. We share a lot, but she never told me this. Mimi ni adui yako.
Lakini I think walikuwa wawili. Huyo mganga anasema Deno anampumbaza, mambo kuisha.
No, Jackie, Jackie, mimi ni adui yako. Mimi ni adui yako.
Mm-mm.
Mbona huku niwahi niambia?
Niliambiwa I don't talk to anybody about it.
Yeah, but wewe kwa roho yako unajua mi si adui yako. Mbona hukuweza kuniambia mi naenda Mombasa, nataka kwenda kufanya hivi? Usikie na mi nikwambie nini? Because these people want to eliminate you from the people who will advise you, ndio wasikukoni.
Yeah.
And they want it, they want it. Kama we mwenyewe tayari na mtu unaishi naye amsikizani, mnapigana kwa nyumba Deno, itakuwa mimi mpita njia. We have talked a lot of, tumeongea mambo mengi sana mimi na Nyako, na hii huku niambia, na ni kama kweli hao watu walikubrainwash. Hii huku niambia.
Na mimi ungeniambia tu from the first day ningekwambia hii ni wizi. Wallahi na hawangekuibia.
Naamini kwamba Deno yuko na hao watu ama uamini?
Unajua jana nilisikia Deno akinarrate mali alitoa. He told me a different story. Mali alitoa huyo mganga, mtu alimpatia contact. Jana alisema sijui mtu alimpatia hiyo contact, sijui ilikuwa wapi. Alisemaje? Sikumbuki. Juu mimi akiniambia alikuwa ananiambia ni mtu wa nini? Mtu anafanya na gava na ni mtu yani ako juu sana kwa serikali.
Ni mtu prominent.
Yeah, ni mama ako prominent, vitu zake zimeenda juu ya huyu mganga.
Hakuna.
Sasa mimi nikamwamini.
Sasa wataka nikuprovie kwamba yeye anahusika.
Hebu niprovie.
Utanipigia simu baadaye.
Mimi sina namba yako, namba yako si uliblock. Zile enzi za Rose.
Unayo bwana, wewe piga namba ni ile ile.
Namba yako uliblock ile wakati wa Rose.
Nitakupigia ama nitumie namba yako nitakupigia.
Sawa.
Kumaliza live.
Sawa.
Haya, waganga wanajulikana Shanzu, nitakutajia. Nakutajia wawili tu. Kuna Tingsaga Dilunga na kuna Chupi Beja. Hao tu ndio wanajulikana Shanzu. Hao wengine wote ni con.
Wewe unajuaje waganga ni hujaienda kwao?
Sinawajua, si posta huwa wameweka kila mahali. Tingsanga
Mganga wa posta si mganga wa ukweli.
Okay, hawa hawajaweka posta. Kuna Tingsanga Dilunga, si unaona watu wanacheka. Tingsanga Dilunga na Chupi Beja. Hao ndio waganga wanajulikana Shanzu. Hao wengine
Ati Beja nayo namjua. Wewe unamjua mganga? Ushaenda?
No.
Kumbe tuko wengi.
No, hao ndio waganga wanajulikana Shanzu.
Ah, waganga wa kunini kusema kuandika posta. Watapeli.
Na mganga Mwaibale. Mwaibale.
Ah, huyo amenijua, huyo amenijua, huyo kuna mtu amenijua natoka wapi. Kuna mtu amenijua.
Mimi mganga alinitibu anajiita Mzee Juma, na Mzee Juma mtoto wake ndio analaghai watu, ako na watoto kadhaa, lakini yule maarufu sana kwa hii kazi ya kukono watu anajiita Omar Juma Matano. Huyu ndiye analaghai watu.
No.
Omar Juma Matano.
Huyo mzee sio babake na huyo sio mtoto wake. That is, hiyo ni accomplice.
Unamjua huyu Omar nani? Punisher.
Simjui, hizi ni story ambazo huku tumezisikia mara 1000.
Amjui, but au ni madalali, those are brokers wa kutafuta.
Hakuna baba la mtoto hapo. Hawa ni watu huku Coast tumezisikia mara 1000 hizo story zako.
Sasa unaona watu washaanza kujua mimi natoka wapi. Cause nimetaja waganga wawili ambao wanajulikana hiyo area. Yeah. Ah, Nyako mimi naweza kwa hata broker wako ukiniambia mimi naenda tafuta mganga na kwa broker wako na nikijua
Mimi sitafuti mganga. Asante, nimechoka kukoniwa.
I think watu wa Shanzu ni wengi hapa. Hao wanataja Keropot, Keropot, Majaoni ni watu wanatoka Shanzu.
Nishakula adhabu yangu. Mungu alishanisamehea guys. Si umeona nimenini?
Wewe unaona mganga amevaa cheni za silver kama 15 na pete 20.
Nishapoteza.
It's okay.
Punish.
It's okay. It's okay. You learn from the mistake. That was a mistake. Maybe kwa sababu haujapitia vitu kama hizi. Mimi sijawahi amini mganga na sitawaamini hata siku moja, kwa sababu ni watu wanatumia tu akili zao kutengeza pesa. Kutengeza pesa ni akili ya To make money is you use your brain wisely. Mi hata kama ndio mi ningekuwa mganga niambiwe Nyako anakuja ni presida, sijui ningekutajia watu wote paka kina Churchill huko, ushangae mi nawajulia wapi. Kumbe ni watu tu wamekuwa tu hapa wanakuocha, useme huyu ni mganga kamiti, yani huyu ni mganga wa ukweli, anajua paka Churchill, anajua kila mtu, huyu ni mganga wa ukweli.
Aliambiwa presida,
Hii namba yako haifanyi Panisha.
Ngoja, aliambiwa presida, nitaregesha kila mtu, kila mtu aliyeondoka atarudi. Ngoja nikupigie, ngoja.
Sasa wajua, mi nitakupa story yangu na hao waganga. I was, I think by that time 17 years old. Kuna ni alikuwa amekasirika sana, akasema we kama si nyinyi mmeiba, twendeni kwa waganga. Mimi nikamwambia siendi kwa waganga kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu. Imagine waliniekelea mimi hiyo kesi. Anga Dilunga. Sasa hapo kwa Tingsanga Dilunga mi naamini kwa sababu wote walienda, mi ndo nikakataa kuenda. Nikaambiwa mimi huyo ambaye hakuja ndiye aliiba, na walai sikuwa mi ndio nimeiba. Unajua nani alikuwa ameiba? Kapointi fulani ndio alikuwa ameiba hiyo doo. But hiyo kesi Hiyo kesi ikabidi inilemee mimi kwa sababu mimi nilisema siendi, siendi na siendi.
Ikawa vipi?
Wakasema huyo ambaye hakuja ndio mwizi. Ilibidi mada alipe hiyo do kwa sababu mganga alishamaanisha huyo ambaye hakuja ndio mwizi na aliyeiba ni huyo pointi. Wajua, baadaye akaja akaniambia, wajua nini, mimi nilichukua hiyo pesa ya Gichuru. Huyo mwenye aliibiwa alikuwa anaitwa Gichuru. So kuanzia hiyo siku mimi sikuwahi kuamini mganga. Cause mi sikuenda, nilisema mi siendi kwa waganga, mi Mkatoliki bwana, siendi kwa waganga. Wakasema yule hakuja hapa ndio mwizi. Nao wakaamini mi ndio mwizi, but yule jamaa Gichuru alikuja akaniconfessia, unajua huyu mganga amedanganya, ile pesa nilichukua mimi. So since that day mimi sijawahi aminiange waganga na sitaenda na sitawahi waamini mpaka siku yangu ya kufa yani. Na tulikuwa class 8. Na walienda au wengine walikuwa wakishukiwa, lakini mimi nilisema siendi. Wakasema yule hakuja ndio mwizi. Walai nikabaki mwizi, but the good thing is Gichuru alikuwa ni rafiki yangu sana. Hata kama yuko hapa anaweza kuja aseme. Gichuru alienda akasema, unajua nini baba, wamekuwekelea lakini ile do nilichukua mimi. So mimi nilijua from that day hao waganga wote ni waongo. Ukiwa tu na hiyo fear, then you are the one to bear that flag ya uwizi. So mi kwanza hiyo siku mimi sijawahi na sitawahi.
Nilisoma hiyo siku moja nikajua hawa jamani waongo na sitawahi siku moja kuwaamini, kwa sababu mi kwa roho yangu yote na Mungu wangu anajua niko msafi, lakini nikaekelewa kwa sababu mi ndio sikuwapia kwa wale washukiwa. Wakasema huyo hakuja, huyu ndiye alichukua hiyo doo. Alafu doo yenyewe si haikuwa pesa nyingi because see, we were working for Gichuru, we were making popcorns and going and kupea watu kwenda kuuza, but cause mimi tayari nilikuwa niko na Ukristo ndani yangu, sikuweza kwenda kwa mganga na nikasema sitaenda. So mganga akaichukulia advantage, huyu ambaye hakukuja hapa, huyu ndio mwenye kila kitu. But Gichuru akaniambia, unajua nini, huyu mganga ni mwongo, kwa sababu hizo vitu mi najua mwenyewe, niliamua kufanya hii show kwa sikuwa nataka pesa yangu. Guys, this is a not story for making you guys believe me. Kama Gichuru yuko hapa, akuja aseme ukweli. So since that day mi kwa on my young age sijawahi kuamini waganga. Na sitawahi ingia kwa mganga na sijawahi kuingia. Cause ni watu waongo. Ukiwa wewe unashukiwa na utaenda, watasema ni wewe. Mbona yeye hakukuja? Yeye ndiye alifanya hivyo. Mbona yeye hakuja? Na watu wataamini kwa sababu mbona wewe hakukuja? Ni yeye. So mimi nililearn from that day, these people are just con people, yeah. Alafu unajua mganga lazima akuwe na mtu wake wa mkono, ya. Lazima akuwe na mtu wake wa mkono. Na mganga wako mtu wake wa mkono alikuwa ni Deno.
Mtu wa mkono hapo ni Deno.
Mtu wa mkono lazima akuwe ni Deno. Hata hiyo siku cause watu huwa wanataka kujua za kutoa pesa kwako, ya. Na wakishindwa kupata hiyo leakage, wanatafuta mtu yuko karibu na wewe. Na mtu yuko karibu na wewe is someone you share a lot of things with him or her. Wewe mganga atakujuaje wewe ni president wa TikTok na yeye ni mganga tu wa kijijini?
Anajua mpaka gifters.
I hope hamkunitaja huko ama hamkunitaja Punisher.
Anajua mpaka gift, alikuwa na mention vitu za TikTok mpaka nasema ai, huyu mtu si ako TikTok.
Si alikuwa amebriefiwa Nyako. Huyu ni mtu alikuwa ashapewa leakage yako yote bana. Hiyo ni common sense, you just need wewe mwenyewe you are just naive. Alikuwa amesha kubrainwash huyo Deno mwenyewe, kama ni Deno ameshaenda kumwambia mganga huyu yuko hivi, huyu ndo anaitwa Prezo huko. Wewe akikuja hapa mwambie hivi na hivi, ndo aamini kwamba unajua mambo yake. Atajuaje? Kwani yeye ni Mungu? Hao waganga hakuna lolote, ni kutumia tu akili za watu kutengeza pesa.
Mimi kama ningekuwa ni wewe Prezo, I could have just said as a Prezo lazima nikalale beach plot. Huko beach plot huko mazimu ziko huko huko ndo naenda kulala. Mwezi kunilalisha fisheries mali hata bahari ikipiga kukiwa na Hiroshima inaitwaje hii? Sipatikani. Wacha mimi nikufe wa kwanza ndio wafuasi wangu wakufe wa mwisho.
Sasa mimi najua Mombasa jamani.
Wewe unaenda kulazwa Bamburi huko, hata kukiwa na tsunami wewe unapatikana wa mwisho. You could be the first one. Ukae huko karibu na bahari.
We, ishafanyika sasa tufanya nini?
Okay, hapa
I just wanted to open up, watu wajifunze.
Hapa hakuna kesi. Kesi ni kuwa tu ulikoniwa na story imeisha. Hakuna story ngumu hapa. It was just And a conning system of which has been happening for a lot of years. Si wewe wa kwanza. Mi nakwambia si wewe wa kwanza, na kuna wengine watajitokeza wamepigwa hata milioni 2, milioni 3.
Si wanaibia watu jamani. 2 million.
Wewe ukiambiwa pesa yako ifuate kwa mizimu, we mizimu unajua iko wapi?
Mi hata sijui mizimu ni nini in the first place.
Walisema hiyo pesa ifuate kwa mizimu. Haya mizimu, wewe utaenda kuuliza pesa yako mizimu ni wapi?
Hebu wacha niwasomee vile alinijibu. Alinijibu yani jibu kijinga sana. Yani jibu ya kunikejeli. Mpaka hata nikashindwa sasa huyu nitamfanya nini?
Okay, biashara yote haikosi customer. You are the customer for that time, na kutakuja na mwingine. Hata tuongee vipi hapa, there will be another customer of which hatakuja kutueleza, but kila biashara lazima ipate customer. Hata kama tutaiongelea 100 times, these people, they will get one customer.
Bado watapata wajinga, but we need to talk about it ndio at least two or three people wasiangukie hii nini tena.
Okay, Wacha na mimi nikwambie kitu kimoja.
hii mtego.
God's works in a different way. Mungu anajua hii ni kazi yao ya kusurvive. Lazima ataweka mtu mmoja weak aanguke kwa line yao, hata kama si sisi tuko hapa. Lazima one of these people 900 we are here, mmoja ataanguka kwa line yao. And they will get their living because ndio kazi yao.
Kukona watu.
Ndio kazi yao. We kazi yako utakosa customer. We utafungua kazi miaka yote upati customer.
And by the way, Nyako, kama ungekuwa hujagundua ama kama ulikuwa hujajielewa, yani wangekukula, manake it's an endless thing hii. Watakwambia oh, wanahitaji hii, oh, sijui zimu amesema nini. Hizi
Lakini mimi walikuwa na haraka ya kunikula nitakan.
Ni kwa sababu wamekuona kwamba wewe ni uko si alikuwa washaambiwa huyu mwambie tu amount yoyote, mwambie amount yoyote atatoa, huyu yuko desperate huyu. Walikuwa washabriefiwa.
Sasa
Alafu sasa wewe ungeendelea na hii maneno, ingekuwa ni kila baada ya wiki unaambiwa haya, tunafaa kwenda baharini, sijui kutupa nini. Haya, hizi ni vitu zinafanyika hapa Mombasa, twazijua.
Sasa
Na hakuna kitu.
Nitaka imagine mganga anakupeleka Utange huko vijijini, lakini yeye anaishi fishery.
Exactly.
Yani yeye
Mimi mnasema nilikuwa naambiwa mtu anayetoka Dubai na sijui nini. We?
Yani mganga yeye akupeleke remote remote places, lakini yeye mwenyewe anakaa fisheries.
Anakaa fisheries.
Anakuona Sehemu za wadosi yani.
Hey, Nyako wewe yani wewe ndo alikunyorosha vizuri wewe. Na sijui unajua ukishapata hao watu wa tuseme watu wa Ulaya, maybe unatafuta sijui kitu fulani kama Nyako vile alienda kutafuta nyota huko. Wanajua basi hapa ndo tumefika. Lakini mtu wa Mombasa hawezi leta hiyo ujinga because wanajua tabia vyao. Na huyu Nyako ni ashukuru Mungu tu kwamba alijielewa ama sijui ni Mungu tu alimuingia. Maanake angenyoroshwa huyu angefika mpaka 5 million.
Kama angechoka na hizo message angefika hiyo 5 million.
Angefika.
Kwa sababu tayari wewe ushapigwa 1 million.
Ati mmesema kama singefanya nini?
Kama Mungu angekuingia ama ujielewe vile unavyojielewa ukajua hao watu ni makoni, wangekunyorosha sasa hivi ungekuwa unatupigia story nimekulwa 5 million.
No, I think the rate at which they were demanding money ndio ilinibo.
Exactly.
We unalala, nimetoka Mombasa leo, kesho the next day saa 10. Unajua nimekopesha deni, wamebaki nayo kwa nyungu. Kesho the next day asubuhi saa 10 mtu ashakupigia kama unaweza kutuma 100,000 ingine na pesa ingine ya mbuzi. Siwe pia hata kama we ni danda utasema huyu ni mtu aina gani huyu?
Lakini walivyoona umetoa 400 alafu umetoa sijui 200 ya kununua ngamia, wakajua oh, Tumepata fala, tumepata bank, ATM imekuja. Watakosaje kukuambia the next day utoe 100?
Na nitakana ujue ngamia zenyewe hizo za Shanzu ni zile za Wasomali zinaendanga zinalishwa
za Waborana zile.
Zinalishwa pale Saga, mchana ikifika zinapelekwa bichi kubeba watu.
Aise Akinyako.
Lakini unaona hata hizo ngamia
By the way, ulikuja Mombasa that time, hata ungenipigia, gosh, ungenipigia.
Sasa nakupigia na niliambiwa nisiongee na mtu wowote.
So wewe hukutaka kujua hiyo ngamia wameichinja wapi ama
Kama nilikuwa najificha mpaka navaa buibui, nyinyi mnasema nini? Ningewapigia sasa aje?
Tuliambiwa usituambie kwa sababu tutakuerevusha nawe.
Hamkuona nikitembea na buibui Mombasa?
Eh, nilikuwa mimi by the way uliporudi Germany nikasikia ati ulikuwa Mombasa, mi I was shocked. Watakosaje kukuambia usituambie? Manake ukituambia si tutakuambia ukweli. Lakini hata najua ungekuwa umeniambia haungenisikiza, manake wewe ulikuwa unataka nyota.
Lakini mi kitu ilinishangaza, Nyakoyo ndo panda ngamia ambaye ameshanunua 400K amepanda huko kwa beach. Yaani ngamia inaenda kutafuta jangwani, wewe unaipata beach, unaipanda na 500.
Alikuwa ameenda kupanda ngamia yake before ichinjwe.
Okay guys, it was fun having you. Wanangu wananisubiri, wacheni mimi nikafanya biashara kidogo. Mkae na mchana mwema. Nako just you have close friends. Ukiona there's something inatakana bwana weni ushajiita mtu true bwana. Ukiwa unaona kuna kitu hakifai, ambia mtu mmoja wawili, sehemu zile unaenda vile vile tu. Punisher alisema akitaka kuja Ujerumani atakuuliza maneno mawili matatu, umweleze kuhusu Ujerumani.
Weggehen. Deswegen, weißt du noch, was du gesagt hast, wenn ich mit dem anderen Minecraft klarkomme?
So siku yoyote ukiwa unaenda sehemu zingine wajulishe watu wengine. Wajulishe tu watu wengine, si kwa ubaya, kwa sababu si kila mtu anakutakia mabaya hapa. Sisi wengine ni watazamaji tu, tunangoja tukusikia, tupige na content, tukiwa na kile kidogo tutakusupport. Kama hatuna tutakusupport mama. Hiyo ukifikiria utatuweka tunakusupport daily pia ni uongo, kwa sababu kuna watu kama sisi tuna akili.
Ndio kwa maana lazima nifanye tap tap. Sasa unaongea vizuri, mtu atanihurumia pale kwa tap tap, anitumie money gun.
Sijasema usifanye tap tap. Hizo tap tap ukimchapa Zimba nilikuwa mimi. Sikuwa.
Hata hizo tap tap ukifanya bado huwa unatupatia content.
Yeah, sikuwa.
Si huwa ni content pia.
Jana umemchapa Zimba, leo umemchapa paka akajigift akakimbia. Sikuwa mimi.
Zimba.
Sikuwa, but lazima mi nilikwambia kitu kimoja. Si lazima mi nikuwe, si lazima Punisher akuwe, si lazima Nitakana akuwe. As long unafanya kitu na roho yako nzuri, Mungu ataleta mtu mwingine. 'Cause hatutakuwa sote kwa wakati mmoja tunazo. Mimi nitakuja leo nikuwakilishe, kesho ni Nitakana ako nayo ama ni Punisher ama ni mtu mwingine ako nayo, atakuja awakilishe. But mimi ukaa tu hapo na sina uwezo, nakaa tu kama hao tap tap wengine, hata wao wanaona wanaandika mwiteni Jaboma, mwiteni Jaboma, lakini sina uwezo.
Lakini Jaboma saa zingine unaniletea hata kitli jamani. Hey.
Kama niko nayo nitakuletea. Sasa kitli ni nini? But siwezi kujidrain kama sina hiyo, itakuwa na kudanganya. Mi lazima nikugift kama mi mwenyewe pia niko sawa.
Understood.
Yeah, kwa herini guys. Kwa herini, kwa herini paka
Sawa. Thank you.
Haya guys, mmesikia? Naomba radhi kwa wale nimewakosea wote kwa hii story, but I think a true leader who wants to lead her people or his people in the right direction lazima akwe true to themselves. So mi naona at least ile kitu nilificha nimeitoa, so I'm okay. I wanted to talk about this thing badly. I just didn't know the right way to communicate about it. Alafu hiyo story ya bathtub ilikuwa za watu wengi. Sometimes we just do things for the sake of content, not that we mean what we are doing. Hiyo ilikuwa content. Yeah, that was pure. There was nothing attached. I just wanted, unajua watu walingoja niongee. I was doing sarcasm, if you understand what is sarcasm.
Nyako, Fanya content, kuanaliziwa utaanaliziwa, whether you do good or bad, do your thing.
Yeah.
Tuache hapo tukijiuliza maswali, kwani ni kesho? Wewe fanya ile kitu unataka kufanya with your sanity. Si wewe ulijua ulikuwa unafanya nini? Don't have to explain to us ama to anybody else.
Yeah, a good storyteller must put some humor, vitu kama hizo, madoido kwa story yake. And if you know me, you know that what I was doing.
Yes.
If you know me.
Yeah, and that is why mimi siku question because najua ni nini ulikuwa unafanya. Na kitu ya pili, ili kitu inanikwazaga na wewe. Mi content zako by the way hazinikwazi kivyovyote. Ile kitu inanibo ni usiende kwa platform wewe.
Nimesikia for the last time. Yani umerudia hii maneno.
Kwa sababu
This is not the first time you are talking about this. Leo nimekusikia and I'm going to put it in my brain. I don't need to go to anybody's platform.
Kaa hapa. Kaa hapa ulale, tutakuangalia.
Sawa.
Si tunakaa hapa akichenga choo mpaka anamaliza. Tulikuwa tunakaa akichenga kitanda mpaka anamaliza.
Na tunaangalia mpaka mamavi na tuko hapa watu 4,000. Usijue anakuwaga na shida gani?
Mpaka mavi watu wanaangalia bado wako hapo.
Yeah. We are home, tuko sawa, unafanyaga vitu vyako hapa, hata unaweza kuja siku hiyo uko mood zako, unaosha vyombo na tunakuangalia.
Kuja fanya content yako, fanya tap tap kiasi. Content kidogo, tap tap kiasi. Kukiendanga.
Kwa ngumu walai.
Yeah.
Man is stubborn girl.
So long as mni gift musahau content, tutabaki hapo kwa tap tap.
Hapana, you have to come with a strategy kama zamani. You already said it, you tell your story, tupatie break hapo, tuambie tuma Money gun, sijui tuma swan, swan ndo zilikuwa
Five swans. Galaxy.
They stopped. Hata nani alipotea, anaitwaje? Judy P.
Ah, Judy pia alienda wapi?
Judy P ndiye alikuwa akicheza na nini live goal.
Atarudi.
Alipotea.
Ni kuna watu wengi walikasirika na hii mambo na hii story yenye umesema, venye tu ulisema ya kwanza, tuseme tu kweli. Kuna mtu aliniambia hiyo kitu ifta waka alisema alikasirika nayo kabisa.
Story gani?
Hii tu tunaongelelea.
Ilimkasirisha kwa nini?
Sio sasa ulisema eti ulienda huko.
Si basi ahame.
Maybe
If he cannot, she or he cannot take the story, afunge virago. Platform ni kubwa.
Maybe amesahau.
Mi nitabaki na watu wawili. I don't give a shit. That person did not make me. He can go.
No, nimesema tu kuna watu wengi walikwaswa na hiyo.
Hii story watu wengi watajifunza.
Kuna wengi watajifunza about it.
Wale watu wanataka kuhama hameni.
Mi sibembelezi mtu akae.
Usijam, si nini nikwambia tu yenye koko. Wewe kaa tu hapo. Unajua ukileta story yako pia kuna wenye utapata new gifters wanapitanga hapo wanataka kusikia. Ukiwa na hiyo 6K kuna watu wengi hawakujui but wameletwa hapo sababu somebody yako hapo mwenye wana.
That is my story. Anybody want to quit, abebe vitu zake aende. I will not tell you what you want to hear. I will tell you my story.
Ni vizuri imeisema na imetoka na itasaidia wengi.
So guys, thank you for your time. Wale wanaenda waende, wale watabaki wabaki. The best content creator on Kenyan TikTok is Nyako. With or without your gifts. Mi niko hapa.
And with your content or without, hata sisi tuko hapo.
Guys, hizi stories ndio zilinimake. I started these stories from Facebook and I stayed true to date, no matter what the situation. I have always told my stories raw. That is what made me famous. If you don't like it, pack your things and leave. Thank you. If you don't like my story, these are the things that made me. Yeah. Mi nilikuwa navaa naongea mpaka vile natombwa. Siku hizi nimereduce the volume. We kama umekuja jana unakerwa, quit. Mko lucky I'm not dating. I've just started dating a woman recently. You are very lucky. Story ya pilot ilikuwa inaletwa hapa asubuhi. What are you guys talking about? Hamnijui kwani? Mko lucky I'm not dating.
Tungekuwa tunaona vituko.
How many stories of Waganga have I told you here? And I told them raw. And people, watu walikuwa wanajaa hapa, wanacheka, wanakufa. I will stay true to my story. If you don't like it, quit. These are the stories that made me, guys. Hizo za mboro, hizi za waganga. You know, people want to relate with reality. Yeah. And through this my realities, people are learning. Mimi ninajiamini, guys. I came on TikTok without gifts, without a money gun. Facebook, there were no gifts at all. And I told my stories. And it was fun. Wewe kama umekasirika, pack your things and leave. I have survived the internet. And I will not change my tone because kuna mtu amekasirika mahali. Pack your things and leave. Thank you.
Eti Simba amelia leo, tunamtundika shingo.
So guys, what you see is what you get. I don't mix things. Imagine kuna mwanamke amekuja akanipenda hapa Na hii uchizi yangu na hii kushout na hii ujinga yangu yote. So love me for who I am. Love me for my personality. Sawa? Otherwise utaumia.
Hebu sasa hiyo story iishe, Prezo. Bring something. Leta story ingine. Walisema ukitaka kukanyagia story ukanikanyagia, bring the new one. Ukitaka something isiongelelewe kwa TikTok unaleta yako itaongea.
Wale watu watahama juu ya hii story, I wish you well. Na msirudi na msiangalie nyuma. Juu without nyinyi nitakufa njaa. Nendeni mkiendanga. The thing is, don't talk about me if you don't like me. Na usha quit my camp. Mind your fucking business.
Nimechoma, nimechoma.
Okay, Nyako. People will come and go. You told your story.
Someone took advantage of my gullibility. And what happened happened. What can I do about it? It is the same way Big Daddy took advantage of my gullibility. Akaniambia nionyeshe kuma. I refused so many times. Alinichosha, nionyeshe kuma, nionyeshe kuma. All the time akinipigia simu, nionyeshe kuma. Nilichoka nikamwonyesha kuma. People take advantage of my gullibility. And I always end up nini? Bleeding. Fanyeni vile mtafanya. Watu washajua niko gullible and they take advantage of it. I don't take advantage of people. I don't. I don't. People target me because there's something about me they want that they don't have. That is why I am the target always. Why do these things only happen to one person all the time? It shall happen. What can I do?
Unajua, just because you were verbal na ukakuja ukaisema, yeah, it doesn't mean that you're the only person who does this. A lot of people are doing these things behind closed doors, sawa, but they don't have the courage to come and say it openly. So kwa sababu wewe umesema, people should not crucify you. Unaona, it's fine, it's okay, you did a mistake and I hope you've learned from it. So watu tusonge mbele, wale watabakia watabakia, wakudumu watadumu siku zote, wakwenda ataenda, and we move on with life.
Yeah. Ni sawa guys. Kwa wale wamekwazwa nasema pole. But I think the person I owe my sorry is my God, my creator.
Exactly.
Yeah. Huyo tu ndio mtu anafaa kunisamea. All of us hatuja nini, hatujakamilika sisi sote.
Yeah.
So you cannot judge me because hata wewe haujakamilika.
No, just because you know, because you sin, we all sin differently doesn't make anybody better. Umenielewa?
Exactly.
Yeah, we all sin just differently. Wewe pengine ulienda kwa mganga, mimi pengine nilifanya kitu, niliua mtu and it's even worse.
So kila mtu anajijua, ni wewe tu because umekuja ukaisema. So some people feel like they can crucify you, but no. Sote tufanya madhambi hapa nje, sote tunafanya madhambi, na wengine wafanya madhambi makubwa zaidi ya ulichokifanya wewe. Wewe sio wa kwanza kwenda kwa waganga na utakuwa wa mwisho. Hata hii story umekuja ukaisema hapa, kuna wale they will learn from it, na kuna wale bado hata umesema hiyo yote na bado wataenda kwa waganga.
bado Watajipata kwa hiyo situation.
Exactly.
Maajabu.
Ndo hivyo binadamu tulivyo, ndo tuko hivyo sisi. Sasa hakuna mtu anafaa kumjudge mwenzake.
Wengine watasema hukufuata maagizo vizuri, so waende huku kufuata maagizo vizuri.
Wakayafate.
Nilisikia wengine wakisema hukufuata maagizo vizuri.
Mimi Nyako, I think some 7, 8 years ago nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nikiamka nasikia mwili yangu yote imekufa, like naumwa naumwa. So one of my cousins akakuja akaniambia, "Wewe kila saa uko mgonjwa mgonjwa hivi, si nikupeleke kwa mtu fulani, ati ni mtabibu." Nikasema sawa, nipeleke, kwa sababu you see now me I get from your point of view, when you become so desperate you want to become, unataka kujihisi kama binadamu mwingine. Kila siku naamka niko nasikia mgonjwa, pengine huyu mtu atanitibu. Nikaenda, nikifika pale nikampata bibi yake amekaa kwa sitting room, and then alikuwa yuko na client mwingine, msichana wa Kikikuyu yuko na yeye huko ndani. So huyo msichana akakaa akakaa, so I asked my cousin, "Oh, kwa nini amekaa hivi sana? Me I'm getting impatient. Kama haitawezekana we can come back." Akasema hapana, we kuwa na subra tu kidogo. So huyo msichana akatoka, mimi nikaingia. Huyo bibi yake anakaa kama mzembe mzembe hapo, ni kama amefanywa kiti tu, hajielewi, anaangalia tu TV. So mi nikaingia kwa huyo mzee, salamu alaikum. Alaikum salam. Shida yako ni nini? So me I was expecting, kwa sababu nimeambiwa ni mtabibu, anafaa kujua niko na shida gani. But I ended up telling my story. Nikamwambia wewe unaumwa na mwili yote, niko hivi na hivi na hivi. Unajua aliniambia nini? Ati ukitaka akaniambia kwanza toa nguo zote. Nikamwambia ati toa nguo zote? Akaniambia nitoe nguo zote nibakie kama uchi wa mnyama. Nikamwambia ehe. Ati oh, unajua mpaka kwanza nilale na wewe.
Ah?
Eh. Na bibi yake yuko hapo kwa sitting room. Mzembe mzembe. So mi nikamwambia ati mpaka ulale na mimi? Ati eh. Nikamwambia sawa, wacha niende nje kidogo. Ati hapana, unajua ukishaingia hapa hakuna kutoka tena. Nikamwambia hapana, mimi nataka kuenda nje kidogo niongee na huyu cousin yangu alafu ndo nirudi. Nakwambia Nyako, nilitoka kwa hiyo mlango. Eh? Si, huyo sasa ndo ikanipiga akili, ule msichana wa Kikikuyu alikuwa amekaa huko ndani for hours, pengine alikuwa anafanywa vituko huko ndani. And how many women anawafanya hivyo? So hizi zote ni brain, wanaku brainwash tu. They nothing.
Wash, yeah.
Hizi vitu hapa Mombasa tunazijua.
Ni tactic, ni tactic tu.
They are all upuzi. Alafu ashalala na wewe, ujue pengine umekubaliana na mambo yake because you are desperate. Alale na wewe na bado juu yake umlipe.
Na alafu bado urudi tena.
Na tena si nimekwambia it's an endless thing.
These things happen, guys. So if we talk about them like this, ni vizuri mtu anaweza sikiza akasema, ah, hii story nilisikia mahali, you know?
Why am I telling this story? I couldn't tell anybody this story, but because now I'm on your platform na ni kitu ambayo inaongelelewa wazi, now I can tell my story as well.
Yeah. Mtu atasikiza aseme, ah, hii kitu nilisikia mahali.
Yes, and people do this thing not because they want to, because they are desperate.
Ajifunze.
Mimi, I was desperate. That time I was in desperate need of mwili wangu, yani nikuwe sawa. I wanted to wake up every day feeling like a human being. Cause nilikuwa naamka nasikia tu mwili imekufa. And mtu ananiambia ati mpaka alale na mimi ndo ndaheal. I was like, hell to the no. Siwezi kukubali kukuvulia nguo na juu yake nikulipe. People do crazy things.
Umesikia?
Yeah, people do crazy things out here. All in the need of nataka kusikia vizuri ama nataka kurudisha nyota ama nataka kufanya nini.
Yeah, but you see again, this is what I'm saying. I'll tell my story, you've told your story, but kuna mtu bado kwa kichwa yake mbovu tu, bado ataingia kwenye hiyo mtego na ataenda huko kwa mganga. Ataenda kwa mganga tu akakulwe pesa.
Rodalia, pole.
No.
Hey, jamani, poleni guys. If anybody amekoniwa na mganga, poleni. Lakini mimi ndio kiongozi.
Watu wanaenda watu wanakopa madeni kulipa nini za waganga because of threats. They tell you, oh, tutakuua ama hakuna lolote. Hakuna lolote. Mimi nakwambia leo. Hizi story ndio umeambiwa hapa, story yako ni 3,000 hapa Mombasa. And people do this thing, it's business as usual every day. Kama vile huko TikTok hapa tap tap, yeye pia yuko huko kudanganya watu.
Lakini wamejua hapa ndio kuna pesa sahi.
But of course.
And this my story is very important on this platform. Waganga wote wamehamia hapa ndani. Wako hapa. So this story is very important. Wewe unayesikia sikia, itakusaidia. Kwanza maybe God had a reason mimi mwenyewe nikapitie hii story nikuje niwaelezee. Maybe Mungu ameona wamekuja sana. Mungu akasema nitatumia huyu ndiye atakuja kuongea. Manake angetuma mwingine hangeongea. Angekufa naye. So everything happens for a reason. Anaye masikio asikie.
Pigia mbuzi gitaa wewe. Hakuna atakayekusikia. Kuna wale watakusikia na kuna wale
Kuna wale watasikia, kuna wale watasikia. Kuna wale watasikia.
Na kuna wengine hiyo ni life, it's become a lifestyle. Umenielewa Nyako? Waganga, it's become a lifestyle for them.
Aje?
Ya, bila kwenda kwa waganga maisha iendi bana. Wameamini hao watu, si ndio nakwambia it's a continuous thing. Sasa hawa tayari washakuwa washajitia kwenye hiyo life, like anapigiwa kila saa, oh, imeisha nyota, oh, biashara iendi sawa, haya sawa, wacha tuchinje mbuzi this time, leta ng'ombe, kondoo, ngamia, utambo lolote.
Haya guys, wacheni nikaoge, nimeshikwa na baridi. I go and take shower.
Baadaye Nyako.
Yeah, nimeshukuru guys for your time. Wale wanahama, fungeni virago muende, sisi mtatupata hapa hapa. Mtazunguka end station, mtarudi hapa. Hakuna storyteller kwa hii app, ni Nyako tu. Hizo zingine ni jaba. Sawa. Kwaherini, wacheni nikaoge.
Bye.
Bye. Let me go and take shower.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.